Mkono wako wewe ni Baba wetu, oh dear Lord. Loving Father, tunaomba Jehova tukishukuru jina lako Baba, tunakushukuru kwa yote uliyotenda Mungu wetu. Hakika umetutendea makuu, oh dear Father. Pokea sifa na utukufu katika jina la Yesu Kristo tumeomba na hata tumeamini. Amen. Tumpigie Bwana makofi. Tupigie Bwana makofi mazuri. Haleluya. Tupigie wana praise makofi. Nataka kumshukuru Mwenyezi Mungu hata kwa vile ametuwezesha tumefika saa kama haya. Hakika sio kwa uwezo wetu wala kwa nguvu zetu. Kila wakati tunastahili kumpa shukrani kwa yale yote ambayo ametenda kwa maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nashukuru Mwenyezi Mungu sana. Hakika yeye anatuangalia na macho ya huruma, anatuangalia na macho ya upole, na anataka ili tuweze kukua jinsi anavyotaka tuwe. Glory be to God. Kwa dakika kidogo tu, ile neno ambalo liliweza kunikujia kwa asubuhi iliweza kuguza moyo wangu. Maandiko hapo inasema la kwamba Mwenyezi Mungu aliweza kutengeneza shamba lake la mzabibu na akaweza kupalilia, akamwaga manyua, akaweza kuweka yoyote ambayo yanastahili kuwekwa kwa shamba. Lakini anapokuja kwa shamba la mzabibu hawezi pata mzabibu bora, anapata tu mzabibu iliyo mbaya. Hapo maandiko linasema la kwamba shamba la mzabibu ni wewe na ni mimi. So ikiwa wewe na mimi, ikiwa Mungu alitutengeneza, Mungu anatuangalia, anatuwazia makuu, anatupalilia, anataka ili tuweze kutoa mzabibu bora. Lakini badala kutoa mzabibu bora, tunatoa tu mzabibu iliyo mbaya, mzabibu iliyooza, mzabibu ambayo haikuliki. Glory be to God. Hilo neno liliweza kuniguza na nikalilia Bwana Mungu, utusamee, uturehemu. Hapo pale alisema la kwamba sasa mimi najua kenye nitaweza kufanyia mzabibu, shamba la mzabibu. Nitatoa ukuta yote ambayo niliweza kuweka na nitawachilia wanyama waweze kuingia ndani na waweze kukanyaga mzabibu yote, na hakuna kitu ambacho kitaweza kubaki mahali pale. So wapendwa, tuweze kujihadhari maisha hii ambayo tunaishi, tuweze kukuwa waangalifu. Tusikae tu wale ambayo wanafuata Bwana, lakini tunapoteza tu wakati wetu. Tusikae tu wale ambayo wameokoka, lakini hata wokovu ambayo Yesu Kristo alituletea haiwezi onekana ndani yetu. Najua la kwamba shetani amenyakua nchi na amekuja na tactics mingi sana ambayo ni njia ya kunyakua watu wa Mungu ili watu watoke katika njia za Bwana. Nimeguzwa hata na lile neno ambalo Yesu Kristo ametuambia katika Mathayo 24 wakati tulikuwa tunafundishwa mafundisho ya kibibilia.
Kutoka Mathayo 24 anasema la kwamba tuwe waangalifu, tuwe macho, kwa sababu wanabii wa uongo wamekuwa na watapoteza watu. Wengi watakuja kwa jina lake wakisema hawa ndio Mesia, na wanapoteza wengi. Na hapo ikaandikwa verse 13 la kwamba na wale ambayo watavumilia mpaka mwisho ndio wataokolewa. Which means watu watapitia tabu, watapitia dhiki, watapigwa, watanyanyaswa, lakini wale ambayo watavumilia mpaka mwisho wataokolewa. Glory be to God. Tunajua la kwamba shetani ndio amenyakua dunia na amechukua dunia kama mali pake. Anataka kutawala dunia kwa pembe zote, na watu wote walioko duniani anataka kuwafanyisha kuwa wake. Glory be to God. Nikirudia pale niliweza kusoma last time, Mathayo, not Mathayo, First Peter. First Peter 5, First Peter 5 hapo 8. First Peter 5 hapo 8.
Nasema hivi, be self-controlled and alert. Your enemy the devil prowls around like a roaring lion looking for someone to devour. 9 inasema.
Glory be to God. Hapo tu 8. Hapo ndio nataka ili tuweze kushika kwa makini, kwa sababu tunaishi nyakati za mwisho. Tunaishi hapa dunia. Tunaishi wakati hadhari imekuwa mingi. Shetani anatawala na alianza kutawala wakati wa mitume, wakati Yesu Kristo alikuja na akatawala, akaweza kuweka Yesu katika msalaba, na hapo yote ilikuwa ni njia la kutukomboa. Yesu Kristo kukuja kuenda msalabani ilikuwa ni njia ya kutukomboa. Hapo shetani aliweza kunoa. Kwa sababu gani? Aliona la kwamba ameweza kumshinda Yesu Kristo. Kumbe ameleta nguvu upya katika watu wa Mwenyezi Mungu. So kukufa kwake Yesu Kristo na kufufuka kwake imeweza kutupatia nguvu upya na tukaweza kupata nguvu ya kuvumilia, nguvu ya kuendelea, nguvu ya kusimama imara. Na hapa Peter akasema la kwamba mjihadhari, mkae makini, kwa sababu shetani ambayo ni ibilisi amekuwa akitembea huku na huku na anatafuta wale ambayo anataka kumeza. Glory be to God. Shetani ako na anataka kutumeza, na ndio wakati huu tunastahili kukuwa makini sana na vitu ambavyo vinafanyika katika ulimwengu. Tunastahili kukuwa makini sana, tunastahili kukuwa macho. Wale ambayo moyo wao iko na utu ya kutafuta ufalme wa mbingu, wale ambayo moyo wao wamekata kauli la kwamba mimi nataka kuvumilia hata kama nini inanikujia, mimi nitavumilia mpaka nyakati za mwisho. So ujue la kwamba wakati unavyovumilia, shetani ako pamoja na wewe, ako kando na wewe, anaangalia mwenendo wako.
Utakayofanya, anajua mafikira zako, anajua kenye unaenda kufanya hata kabla haujapangia, yeye anajua. Last time niliweza kuambia la kwamba yule ambayo anakujua ni watatu. Usione la kwamba hakuna mtu hakujui, hata ukitenda matendo gani, kuna watatu wanakujua. Wa kwanza ni Mwenyezi Mungu aliyokuumba, anakujua ndani na nje. Hata kama unajidanganya tu wewe ni wake, na yeye anajua, kwa sababu anasoma ndani ya moyo wetu na anajua kenye tumepangia, kenye tunafanya, yeye anajua. Wa pili ni mwovu Shetani, yeye anakujua na hata kabla ufanye kitu anajua. Glory be to God. Anajua mwenendo wako, anajua kenye unapangia, na ujue la kwamba ukipangia kufanya mabaya, ujue la kwamba tayari yeye ako hapo, na kwa kutenda mabaya kwako umempatia mwanya ya kuingia kwako ili aweze kuleta yale ambayo anataka ufanye. Glory be to God. Ako na wewe hapo na hapo. Shetani hakuangi mbali na sisi. Ndio unaona la kwamba hata wale ambayo wanatoka kwa hekalu la Bwana, unakuta anatoka saa hiyo na akipiga hatua aende pale anatenda maovu. Ni kwa sababu gani? Shetani hakumwacha, ako hapa na hapa na yeye, na anapofanya maovu inaonyesha la kwamba kuna mwanya ambayo ameachilia shetani na akaweza kuingia. Ndio matunda ya uovu inaonekana ndani yake. Glory be to God.
Amen.
Tuliweza kuona la kwamba shetani huyu jina lake ni Lucifer. Shetani huyu jina lake ni adui. Yeye ndiyo adui mkubwa. Shetani huyu ni muongo. Shetani huyu ndio kiongozi wa anga. Shetani huyu ndio anatufanyisha tuweze kutenda maovu. He is the master of doing evil things because he is the evil one. Hallelujah. Shetani huyu ndio mstaka. Yeye anatustaki. Anatustaki kila wakati tunapofanya jambo mbaya. Oh, Mwenyezi Mungu anatujua tumetenda, lakini shetani pia anakimbilia Yesu Kristo, anamwambia hebu ona kenye mtumishi wako amefanya, angalia kenye mwana wako amefanya. Vile tu ukiwa na jirani na mtoto wako ametenda jambo mbaya, so huyo mtoto anapofanya mabaya na jirani wako ameona akifanya, so huyo jirani atabeba roho ya ibilisi na akimbie kwako aweze kustaki na kuambie la kwamba hebu ona huyu mtoto wako, kanya huyu mtoto wako kwa sababu amefanya moja mbili. Na wewe mwenyewe, wewe mwenye mtoto unajua huyu mtoto wangu hata kama amefanya leo, yeye hakuangi hivi. Glory be to God. Kwa hivyo Mungu aliweza kuona Joshua wakati shetani alimstaki. Hata kama Joshua ako filthy, amechakaa, amevaa mavazi ambayo ni mbaya, lakini hiyo sio tabia zake. Na hapo akaweza kukemea mwovu shetani. So shetani tumeona la kwamba yeye anastaki watu, na yeye ni mwaji, na yeye ndio ule joka ambayo aliweza hata kudanganya, aliweza kudanganya Adam na Eve wakiwa kwa shamba la Edeni. Aliweza kudanganya Eve na Eve akaweza kukula tunda ambalo hakuwa anastahili kukula, na akaweza kuingia kwa mwanamke. Mwanamke pia akaenda kumwambia bwana yake. Hapo utaenda kusoma katika kitabu cha Genesis 3:1. Huyo ndio shetani ambayo tunastahili kukemea kila wakati. Ako na sisi hapa na hapa, anatuletea mambo kadhaa ambayo anataka ili tuwe kando na Mwenyezi Mungu. Glory be to God. Anataka tuwe kando na Mwenyezi Mungu, tusikae na Mwenyezi Mungu, tutende uovu, tutende tu maovu kila wakati. Na huyo ndio shetani ameingia kwa watu wengi, ameingia hata kwa hekalu la Bwana, ameingia kwa nchi yetu, ameitenda maovu, anafanya mambo machafu yaweze kutendeka. Glory be to God. Hallelujah.
Hallelujah.
Hiyo ndio ilifanya hata shamba la Mwenyezi Mungu sijui kwa nini hilo neno linanirudia rudia. Tusome katika kitabu cha Isaya 5. Isaya 5 tuweze kuona kazi ya Ibilisi ambayo anafanyia watu wa Mungu. Yeye ndio anafanya watu wa Mungu wakose kutenda kulingana na Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Isaya 5 kutokea kurasa wa kwanza mpaka 7.
Nasema hivi, I will sing for the one I love a song about his vineyard. My loved one had a vineyard on a fertile hillside. He dug it up and cleared it of stones and planted it with the choicest vines. He built a watchtower in it and cut out a winepress as well. Then he looked for a crop of good grapes, but it yielded only bad fruits. Now, you dwellers in Jerusalem and men of Judah, judge between me and my vineyard. What more could have been done for my vineyard than I have done for it? When I looked for good grapes, why did it yield only bad? Now I will tell you what I'm going to do to my vineyard. I will take away its hedge, and it will be destroyed. I will break down its wall, and it will be trampled. I will make it a wasteland, neither pruned nor
Cultivated.
cultivated, and bloom and thorns will grow there. I will command the clouds not to rain on it. The vineyard of the Lord Almighty in the house of Israel and the men of Judah are the garden of his delight. And he looked for justice, but saw bloodshed, for the righteousness, but heard cries of distress.
Hallelujah.
Hallelujah.
So that's how good God looks at us, because He made us. This is Isaiah was making a parables about the people of God, what God said unto him, that he made a parable about his vineyard. So Isaiah said that I will sing a song about my beloved. My beloved is God. Hallelujah. Your beloved is God. And Isaiah said, I will sing the song about the vineyard of my beloved. Oh, my beloved had a vineyard on a fertile hillside. He has a vineyard, the garden that was fertile. He made it proper.
To God.
Amen.
So Mungu ametuumba, ametuunda vizuri, ametuchagua. Naye wakati tulipata wokovu, tulipata wokovu na furaha. Tulipata wokovu na furaha, tukijua la kwamba tuko ndani ya Yesu Kristo. Naye wakati inavyoendelea, shetani yule ambayo hatuachilii nafasi anakuja na anatudanganya, analeta tactics mingi kwa maisha yetu ili tuweze kutoa matunda iliyo mbaya kwa Bwana, kwa Mwenyezi Mungu. Glory be to God.
Amen.
Hebu tuangalie vile Mwenyezi Mungu ametuunda, ametupalilia vizuri, hata kwa kuleta mwanawake wa kipekee. Wakati alikuwa anataka ili aweze kuharibu kila kitu, naye akaosema la kwamba nimwachilie mwana wangu wa kipekee ili aweze kuleta wokovu. So ametuletea wokovu kupitia damu ya Yesu Kristo. Na still tunaona la kwamba yani tunafanya tu maovu mbele ya Bwana. Wengi wa watu wanaendelea tu kutenda uovu, wanatenda maovu. Glory be to God.
Hallelujah.
Na si ati la kwamba wanafurahia kufanya, ni huyu ibilisi ndio hatujui vile tunamkinga huyu ibilisi. Haleluya. Wengine hawajui vile wanaweza kumkinga huyu ibilisi. Hawajui vile wanaweza kumkataza. Wanamkubalia tu aingie, na akishaingia anawafanya ili wafanye jambo mbaya. So tunataka kuenda kuangalia the tactics that the devil brings unto our lives. The tactics, the ways in which Satan attacks Christians. He attacks us with many, many things ili tuweze kutoka katika wema wa Bwana. Jambo la kwanza, tactics la kwamba is about pride. Pride, yani majivuno. Watu wengi wanajivunia, wanaona la kwamba hawa ndio wanafaa. Watu wengi wamekuwa puffed, yani wameinua nini shoulder yao high, wakiona mimi ndio ninafaa. Hapo inafanya hata wema wa Bwana haiwezi kukua pamoja na watu wa Bwana. Wanaona la kwamba wanafaa kufanya kazi peke yao. Glory be to God. Wanaona tu wanafaa kufanya kazi peke yao. Vile shetani aliona la kwamba anafaa kufanya kazi peke yake, na akaweza kujivunia, akaweza kujiinua, na akasema la kwamba nitaenda juu niweke kiti changu cha enzi juu ya Mwenyezi Mungu. Vile mawazo haya alikuwa nayo ndio amekuja nayo na anaingiza watu kwa hiyo mtego, ndiposa watu waweze kukua na hiyo majivuno. Glory be to God. Waweze kujiinua. Tukiangalia katika Ezekiel 28, Ezekiel 28 tunataka kuangalia mtu mmoja hapo ambayo alikuwa mzuri na alikuwa mzuri sana, lakini kwa ajili ya majivuno akaweza kutolewa kwa uwepo wa Bwana. Ezekiel 28, mfalme wa Turo, anza tu hapo 12. Unaweza soma 12 to 17, lakini kwa ajili ya muda soma 1. Soma 1
Ezekiel 28 chapter 1.
to 5.
In the pride of your heart, you say, I am a god. I sit on the throne of God in the heart of the sea. But you are a mere mortal, not a god, though you think you are as wise as God. Verse 3. Are you wiser than Daniel? You know secret hidden from you. Verse 4. By your wisdom and understanding, you have gained wealth for yourself and amassed gold and silver in your treasures. Verse 5. But your great skills in trading you have increased your wealth, and because of your wealth, your heart has grown proud. Verse 6. Therefore, this is what the sovereign Lord says: because you think you are wise as a wise God, I am going, verse 7, I am going to bring foreigners against you, the most ruthless of the nations. They will draw their swords against you, your beauty and your wisdom, and pursue your shining splendor. Verse 8. Then
Wachilia tu hapo 7. Glory be to God.
Hallelujah.
Because of the pride, this king of Tyre went out from the presence of God. He gained many wealth. He started making a business, and because of that business he was making, he found that he has become more proud than the others. Hallelujah. Yeye ni mtu ambayo aliweza kujiinua sana kwa sababu ya vile Mwenyezi Mungu alimwachilia nafasi ya kufanya na kutenda kazi yake. Na wakati alikuwa anafanya kazi yake, yani akaweza kunawiri kwa kila jambo, akaweza kunawiri kwa yale ambayo alikuwa anafanya. Kuna maandiko inasema la kwamba alianza vyema mbele ya Bwana, lakini wakati alivyoingia katika biashara yake na akaweza kunawiri na akakuwa mtu mkubwa. Glory be to God. Akakuwa mtu mkubwa, na hiyo biashara yake ikaweza kumletea mali mengi sana, na akaanza kujiinua. Glory be to God. Wapendwa, kujiinua ni tactics za shetani, kwa sababu unapoona la kwamba sasa wewe uko juu sana, wewe umepaa juu kuliko wengine, sasa majivuno inaanzia hapo, unaona la kwamba hakuna kitu mtu anaweza kuambia. So huyu mfalme wa Turo akaona la kwamba sasa mimi nimefikia kingoni na mimi niko na mali sana, naye nitaweza kuishi bila hata mtu yoyote kunisaidia. Verse 5 kasema la kwamba by your great skill in trading you have increased your wealth, and because of your wealth your heart has grown proud. Because of your wealth, many people are becoming proud because of their wealth. They are seeing all the things that they have. They are seeing how they have grown far. They are seeing how they can get anything, whatever they want, they can get. So they puffed their shoulder high. Even no one can come near them. Glory be to God. Because of proud, people will not go before the Lord. The Lord Almighty will throw them away. So tujiadhari sana na hiyo tactics. Mungu akasema la kwamba atamtoa mbali na atakanyagwa na watu. Verse 9 akasema, Not verse 9, verse 6. Therefore, this is what the sovereign Lord says. Because you think you are wise, as wise as God, I am going to bring foreigners against you, the most ruthless of nations. They will draw their swords against your beauty and wisdom. So because of proudness, when we are proud because of the things the Lord has given us, the Lord himself will throw us away, will make a way for the enemies to tread over us. He will make a way for the enemies to destroy us. Glory be to God.
Hallelujah.
Jambo la pili ni unforgiveness. Unforgiveness, that is the tactics of the Satan. Unforgiveness. If you cannot forgive your fellow friend, know that that is the tactics of the devil, and the devil wants to destroy you through unforgiveness. Glory be to God.
Hallelujah.
2 Corinthians 2, 2 Corinthians 2, 5 to 11. 5 to 11, this is Paul speaking to the people of Corinth. If anyone has caused grief, if anyone has caused grief, he has not so much grieved. He has not so much grieved me as he has grieved all of you to some extent. Not to put it too severely. The punishment inflicted on him by the majority is sufficient. Now, instead, you ought to forgive and comfort him so that he will not be overwhelmed by excessive sorrow. I urge you, therefore, to reform your love for him. To reform your love for him. Another reason I wrote you was to see if you will stand the test and be obedient in everything. Anyone you forgive, I also forgive. And what I have forgiven, if there was anything to forgive, I have forgiven in the sight of Christ for your sake, in order that Satan might not outwit us, for we are not unaware of his schemes. So, unforgiveness is the schemes of the devil. It's the scheme of the devil. Paul is speaking to the people of God, and he's saying if anyone has caused grief to you, you have to forgive that person. You have to forgive him. You have to forgive her. But unforgiveness will land you. Unforgiveness will make you to come out from the presence of God. And if you forgive that person, the Lord Almighty will also forgive you. That's why Paul said that whoever grieves you has not so much grieved me as he has grieved all of you to some extent. The person who has grieved you has not so Hallelujah. We have to forgive those who are doing wrong against us, so that we ourselves, whatever we have done wrong before God, we will be forgiven. Without forgiving others, the Lord Almighty also will not forgive us. Paul said, if you forgive them, even I will forgive them, so that the tactics of the devil will not find a chance inside us. The tactics of the devil, which means the unforgiveness will not get a chance inside us. If we don't forgive, that tactics of the devil will have a chance inside us and will ruin our life. Glory be to God. So we have to forgive. Forgiveness is more important because even unto us, we were wrong before the Lord. We were doing what is not right before the Lord, and our God forgave us. That's why we are praising Him. That's why we are together with Him. He forgave us. So we are also to forgive those who are doing wrong against us. Matthew 6:14 and 15. Jesus Christ taught us about to forgive others, and he said that if we forgive them, we will also be forgiven.
Matthew 6,
6,
14 and 15.
15. Matthew, sorry.
14 and 15.
Matthew 6:14 verse 15, it says, "For if you forgive other people when they sin against you, your heavenly Father will also forgive you." Verse 15. "But if you do not forgive others for their sins, your Father will not forgive your sins."
Hallelujah.
Amen.
So, if we cannot forgive those who sinned against us, even our Father at heaven will not forgive us our sins. So we have to forgive others whatever they have done wrong against us, so that our Father at heaven will forgive us. And when we forgive the others, the tactics of the evil ones will not get a chance inside us. Hallelujah.
Amen.
The tactics of the Satan will not have a chance inside us when we forgive. Because unforgiveness is the tactics. He is only making somebody to do wrong to you. He is making somebody to do you wrong. So that if you don't forgive that person, you will be in his trap. And the Lord Almighty will not forgive you your sins. And at the end of it, as the scripture said, the Lord Almighty will throw you away. He will make you to be destroyed. Glory be to God.
Hallelujah.
Satan always wants us to be destroyed. That's why he is giving us, trying to trap us into his tactics. Glory be to God.
Hallelujah.
Anataka ili atuingize katika mpangilio yake, matendo yake mabaya, anataka ili tuweze kuingia na tuifuate, ndiposa Mwenyezi Mungu aweze kututupa mbali pamoja na huyo Shetani. Glory be to God.
Hallelujah.
Satan anatupatia mawazo ambayo ni mbaya kila wakati, anatupatia mawazo ambayo iko rex. Satan wrecks our minds. He wrecks the minds of people, releasing grudge, disappointment, laziness, sleeplessness. Glory be to God.
Hallelujah.
His schemes, he is allowing his schemes. Yani, the devil has many schemes that he allowed, he releases to the people, so that when you fall into his traps, Control you. Hallelujah. So when your mind is yani cannot, your mind cannot relax, you know that you have given the devil a chance to enter you. Saa ingine mawazo yetu inatutoa mbali na hatuwezi kutulia katika utukufu wa Bwana. Mawazo yetu inatuletea mambo mabaya. Wakati nafsi yetu haijatulia, wakati moyo wetu haijatulia, wakati yani hatujatulia, ujue la kwamba shetani amepata mwanya na anataka ili uweze kutoka nje. Yeye ndio anawachilia reckless, yani restless. You cannot rest, you cannot persevere, you cannot be still in the place where the Lord Almighty has put you. You cannot be still. Glory be to God. Mwenyezi Mungu ametuweka pali anafaa, pali anataka ili tuwe, lakini mwovu shetani vile anaguruma huku na huku, anapotuona anaona la kwamba oh, Sera ametulia mali pale, ako na moyo ya kutulia, ako na nini, anakuja analeta mawazo fulani, na hiyo mawazo ikishaingia inafanya moyo wako inakuwa restless. Haleluya! Hautulii, hauwezi vumilia. Glory be to God.
Hallelujah.
Huyo shetani wakati moyo wetu iko restless, anakupatia grudge. Sasa grudge, unakuwa na grudge na yule ambayo amekufanyia mabaya. Hii grudge inaendana na unforgiveness. Ule ambayo alikufanyia mabaya, so haujamsamea makosa yake, so unaweka grudge na yeye, unataka tu ili ufanye mabaya, unataka tu jambo fulani mbaya iweze kufanyika kwake. Glory be to God.
Hallelujah.
Wakati moyo wako iko restless, unakuwa na disappointment. Sa hiyo shetani anakuachilia disappointment. Haleluya. Unakuwa disappointed na vitu ambavyo unafanya. Unakuwa disappointed na marafiki. Oh, wanakukosea, yani wanakukosea jambo ambayo ulikuwa unataka kwao, unakuwa tu disappointed. Glory be to God. Saa ingine unataka mambo mazuri kwa rafiki yako, lakini shetani ashaingia, ameingia kwa moyo wako, moyo wako haijatulia, unakuwa tu na mawazo mpaka unasema la kwamba hata huyu rafiki yangu ataweza kweli. So unapokuwa restless, anaingia kwa huyo rafiki yako, na kenye ulikuwa unamtarajia upate kwake hautapata. So unakuwa disappointed. Glory be to God. Many are disappointed because of their friends. Many are disappointed because of their businesses. Many are disappointed because of whatever they planned to do. It has not come out in a proper way. Glory be to God. So all these Satan are releasing to attempt people and to make people come out from the ways of God. Satan is also giving laziness to others. Laziness. Even you don't want to do anything. You are just there. Glory be to God. Instead of doing proper things, you are doing useless things, things that are unnecessary. Unataka tu kufanya mambo ambayo haistahili. Unataka tu ufuatane na mambo ambayo hakuna mwelekeo, kwa sababu shetani amekuteka nyara.
You are just lazy. Some people are given sleeplessness. They cannot even sleep at night. And the Lord Almighty gave us the night to relax our mind. You have done so much throughout the days. So at night you have given that darkness ili uweze kutulia, uweze kulala. Na kwa sababu ya kazi ambayo shetani amenyakua nchi, shetani ameleta kazi mingi mpaka hata wakati huu wengine hawalali. Haleluya. Hiyo yote ni tactics ya shetani. Wengine hawalali, badala kulala wako tu awake, wanaendelea kufanya kazi. Hata hawawezi kukesha na kuomba vile Yesu Kristo alikuwa anafundisha wanafunzi wake, kesheni na kuomba. Hiyo mkesha yao ni mkesha ya kufanya kazi, ni mkesha ya kuwaza. Unawaza, unalala kwa kitanda, lakini mawazo yako imekupeleka London, umefika huko na ndege, umepaa huko. Glory be to God. Kwa sababu ni shetani amekupatia mawazo, hauwezi pata usingizi. Namba 4, tactics za shetani is death. Is death. Tactics zake is death when he brings something unto you, the things that will make you die. Some people will die, not just natural death, but they will die spiritually. Their spirit are dead. Hallelujah. Their spirit are not alive. So he's trying to do whatever can make your spirit die. Some people are alive, but their spirit are dead. Hallelujah. You can just walk, see, speak, but your spirit are no longer with you. Your spirit are no longer with you because he has already died. Vile niliweza kuona wakati niliweza kuchukuliwa nikapelekwa juu. Na ninapopelekwa juu nikaona wenzangu wengine wako kwa moto. Mioyo yao tayari waishakufa, though wako hai katika dunia. Though wako hai, wanaweza ongea, wanaweza kuhubiri, wanaweza kutukuza Bwana, lakini kwa kutukuza Bwana kwao, kwa kuhubiri kwao, oh, bado wamekufa. Glory be to God. Moyo yao imekufa, imeshawatangulia pale kwa moto. So shetani anatuletea mbinu ya kuua roho zetu pole pole. He is a murderer. He is a murderer. He is trying how to kill us. In the book of Job, he tried how to kill the spirit of Job, but he found that Job was standing still. Hallelujah. Even though he tried to do anything else that can make Job to come out from the presence of God, but Job couldn't come out from the presence of God. The Satan goes as far as killing the people of Job, the children of Job. But Job stood still before the Lord. All the wealth of Job was destroyed, but Job stood still. Glory be to God.
Amen.
So Satan can bring anything that will make you die spiritually. He can take all your wealth that your spirit might die, but I'm urging you to stand still. Hallelujah.
Amen.
5, the tactics of the devil is to give you pain.
Suicide is the act of the devil. Nobody just started trying to make suicide, taking a rope upside there and hang himself to die. It is the tactics of the devil. Hallelujah.
Amen.
Anakusukuma mpaka ufikie mwisho, uone tu mimi kifo tu ndio imebaki na mimi, mimi nataka tu nikufe. Na hata ukikufa kama umejinyonga unaenda wapi? Umepoteza nafsi yako. Hautasongea karibu na Mwenyezi Mungu. Kazi yote ambayo ulikuwa unafanya imeenda bure. Glory be to God.
Amen.
Shetani amenyakua moyo wako na akakufanya ili uweze kujiua. Unajinyonga, unatoa uhai wako kwa sababu ya yale vitu. Saa ingine ni vitu tiny tu inafanya ili ujiue. Glory be to God.
Amen.
Kama vile nilikuwa ninawasudia la kwamba nilikuwa karibu kujiua, kama sio huyu Mungu kukua kwa upande wangu, ningekuwa nimekufa kitambo. Lakini nashukuru Bwana kwa sababu aliona la kwamba wakati itafika niweze kuhubiri neno lake. Hiyo wakati sikuwa nimeingia pastor, nilikuwa tu nimeokoka ndio, lakini shetani akaweza kunijia kwa njia ingine kali sana, na nikajaribu ili niweze kutoa uhai wangu, na Mwenyezi Mungu akaniokoa na akanisaidia. Ndio maana niko pamoja nanyi hata siku ya leo. Na hiyo njia ya kuattempt murder, yani kuattempt suicide, ilisaa ni kujia mara mbili, na hiyo ndio silaha ambayo ninamenyana na shetani, ninavunja vunja ili hata watoto wangu waweze kutoka kwa hiyo madhabahu, hiyo madhabahu ya kujinyonga, watoto wangu wasiingie hapo. Unajua ukianza jambo, ujaribu ya kwanza uingie kwa ya pili. Sasa hiyo ni madhabahu ambayo iliwekwa, na kama hautavunja itaweza kupata mwanya, kupata nguvu hata kwa wengine. Shetani ndio analeta hiyo jambo la kujiua. Yesu Kristo pia aliweza kumjaribu. Akachukua Yesu Kristo akamweka juu ya paa ya hekalu, na akamwambia Yesu aweze kuruka kutoka kwa hiyo paa. Na akamdanganya, akamwambia Yesu ati imeandikwa, malaika wa Bwana atakuja na atakuzuia, hautajikua mguu. Lakini Yesu Kristo ambayo alikuwa mwana wa Mungu akasimama na maandiko. Vyema tujue maandiko, tusimame na maandiko. Wakati shetani anatuletea haya vitu, tunajua vile tunamkinga nayo. So Yesu Kristo akasema la kwamba imeandikwa tusijaribu Mwenyezi Mungu. Haleluya. Haleluya.
Hallelujah.
Tuko pamoja?
Yes.
Hayo ni tactics za shetani. Tactics ingine number 6 ni moods. Moods. This is truly common with the majority. Moods, kila mtu ako na moods zake. Na kwa hiyo mood, shetani akiingia, akipata tu mwanya, moods zako zitakuwa ya kuchokesha hata wale ambayo uko karibu na wao. Utashinda hata wale ambayo wako karibu na wao. Utatengwa mbali na wengine. Glory be to God.
Hallelujah.
Tuweze kujiadhari na moods zetu. Sijui moods kwa Kiswahili inaitwa nini? Yani moods, yani unakaa tu hapo, saa ingine unasikia vibaya, saa ingine unasikia vizuri, saa ingine yani Inabadilika, hata ueleweki vile maandiko, yani watu wanasemanga, "Ah, huyu leo ako na bad moods, leo huyu ako na good moods, leo huyu ako," yani which means moods zako zina nini? Zinabadilika tu. Na hayo yote katika mabadilisho zote za hizo moods, ujue la kwamba shetani anapata mwanya ya kukucontrol, ndio anakuweka kwa bad moods. Ashakuwekea mawazo na hiyo mawazo amekuingiza kwa moods mbaya mpaka hata hutaki kuongea na mtu. Ukiongeleshwa unasema, "Ah, wachana na mimi kwa sababu niko bad moods." Glory be to God. So hizi moods shetani ndio anatuletea.
Hallelujah.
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 Ukiwa in bad moods, I can tell you that do not sin. Relax too. Do not sin. Do not attempt nini, suicide. Do not do anything bad before God. Kama yani mood yako imekuwa mbaya hata hutaki kuongea, nyamaza. Haleluya. Unyamazie tu, lakini ukiongea utaongea mambo yako ambayo hata hakuna mtu ataelewa. Bad moods, bad moods inaharibu mambo mengi sana kwa maisha yako. Inaweza ufanye jambo ambayo hata hukuwa unatarajia unaweza kufanya. Glory be to God.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Ukiwa bad moods, kwa bad moods, yani ujiangalie, utulie tu, yani usikuwe na haraka ya kuongea, kwa sababu unapoongea utaongea jambo mbaya na shetani atapata nafasi ya kukucontrol. Lakini akikuingiza kuwa moods mbaya, ukirelax tu, alafu baadaye Roho Mtakatifu atakuinua tena na kuweke katika good moods. Wakati uko kwa good moods ndio uweze kuongea, uweze kufurahia, uweze kufanya jambo ambayo inafaa mbele ya Bwana. Glory be to God.
Hallelujah.
Mi kawaida wangu ukiona nimenyamaza, kuna jambo ambayo ninaweza kuongea vibaya, na nikiongea mostly naongeanga vibaya. Glory be to God.
Amen.
Nikiongea naongea vibaya, na ukiongea vibaya watu wanachukua, "Oh, wewe ni mbaya." Glory be to God.
Amen.
Ukiongea vibaya, wenye wako karibu na wewe, wenye una nini, watasema, "Na huyu sasa anaongea vibaya kwa nini? Kwa nini?" Na ni kwa vile tu kuna mambo ambayo imekuweka katika moods mbaya mpaka hata yani haujui utaweza kutoka hapo aje. Number 7, nataka kuenda kwa haraka, time imeenda sana, na nitajaribu wakati ingine ni tumaliziange mapema. Number 7, money spending habit. Money spending habit. Shetani akiingia katika matumishi yako, yani pesa yako, fedha yako, vile unatumia, ujue la kwamba kutumia hiyo bidhaa ambayo Mungu amekupea utaweza kutumia kwa njia mbaya. It's only God that gives us gold and silver. He gives us money. And He gives us according to our needs. He is giving us because He wants us to use it in our needs. Because those needs we are always praying, God gives us our needs. Hallelujah. Maybe you are going before God. "Oh God, today I want money to buy a cloth." Now, after God has given you that money, the devil comes in and you are using that money in a different way. Hallelujah. You will not buy that cloth because you are spending it yani in the way that you don't understand. That is the work of the devil. You will not use that money in a proper way. Sijui kama.
Wengine washaona hiyo. Uko na pesa ndiyo, na kenye ulikuwa unatarajia kufanya haujafanya. Na hiyo pesa umepata ndiyo umeshika na mkono yako, lakini imeenda tu hivyo. Imeingia kwa njia ingine. Huyo ni tactics ya shetani. Na kama imekuwa sawa wakati umeomba Mungu, Mungu nataka nguo, na ujue la kwamba Mungu wetu anaweza kujibu ama inaweza kawia. Glory be to God. Na akikujibu akupatie hiyo pesa hivi, enda nayo kwa hiyo nguo, tangulia kununua hiyo nguo kwanza, ndio ukuje kwa vitu vingine kama pesa umepata excess. Hallelujah. Do not rush doing anything else. But if you rush doing anything else, kando na kenye ulikuwa umeomba Mungu akupee, ujue la kwamba hautafanya ile jambo ulikuwa unataka kufanya. Hallelujah.
Hallelujah.
Ujue la kwamba hautafanya. So tujihadhari sana kwa spending our money, the way we are spending money. You can misuse your money and you return to God and cry again, cry again. Give me, Lord, give me, Lord. But he has already given you. But you gave the devil a chance. And the devil misused your money. You are taking your money to another thing that you did not want. Glory be to God.
Amen.
Use your money according to your plan. How are you planning? You plan, I want to do this, I want to do that. And you go before the Lord, God help me so that I fulfill my plan. So after the Lord has given you, do not rush out, but you do exactly whatever you wanted to do. Glory be to God. Some people are failing because of misusing the money. They are misusing their money. They are using in a different way. And all of it is the tactics of the devil. It is the tactics of the devil. Ili uweze kuendelea tu kulia, kulia. Unajua shetani anafurahianga sana wakati tunalia. Wakati tunalia. Saa ile ushaharibu njia yako, sasa anabaki akilia. Yani anabaki akikuchekelea. Glory be to God. So how we spend our money, we have to be watchful, to be careful. Number 8, discouragement. Discouragement, you can write that Nehemiah 4:1-3, Nehemiah 2:19. Hapo utaona vile Nehemiah was discouraged by the Sanballat and Tobias. Walikuwa wanakuwa discouraged. Second Kings 7 tuliona la kwamba vile brothers wa David waliweza kumdiscourage, wewe ni mtoto tu, unaenda huko kufanya nini? Ni 1 Samuel 7, 1 Samuel 7 sio First Kings.
Nasema Nehemiah.
Nehemiah 4:1-3. Nehemiah 2 from verse 17, unaweza soma yote. Hawa wawili walikuwa discouraged, walikuwa yani watu walikuwa wanajaribu kumdiscourage. Daudi alikuwa anakuwa discouraged na mabrothers wake. Nehemiah walikuwa wanakuwa discouraged na Tobias na Sanballat ili wasiendelee kujenga ukuta wa Yerusalemu. Number 9, nikimalizia hapo, number 9 ni pressure of duties. Pressure of duties. This pressure of duties is another tactic of the devil. He always makes us to be busy all the time. You are becoming busy, you are becoming active, doing anything, doing works, and You are at work. Even you don't have a chance to worship your God. You don't have a chance to come to church. You don't have a chance to fellowship with the believers. You don't have a chance. You are ever busy. Hallelujah. You are being pressured to do your duty all the time. Oh, mi nilikuwa nafua. Oh, nilikuwa nafanya 1 2 3. Oh, nilienda kutembelea marafiki. Oh, yani hizo ndio vitu shetani anaturushia ili aweze kututenganisha na Mwenyezi Mungu, aweze kututenganisha. Anataka kupata an advantage ya ku use our mind, ku use our soul, ku use our body ili kila kitu tunayofanya isimfurahishe Mwenyezi Mungu na tuweze tu kumfurahisha yeye peke yake. So hizo tactics wapendwa, kuna tactics mingi. Ukiona la kwamba shetani anakuletea hizo tactics, tulia, rudi chini. Hii jambo ambayo imenikujia kwa njia gani? Omba Mungu, Mungu akupatie mwelekeo. Roho wa Bwana ako na wewe, anaishi ndani yako, atakusaidia. Huyu shetani ndio anakupatia bad vision. Vision yako ili haiwezi nini? Haiwezi kutendeka. Kenye ambayo ulikuwa umepangia kufanya hauwezi fanya kwa sababu ni shetani. Anakupatia hata kuchoka, unachoka tu bure tu, hata hakuna kitu umefanya. Hizo zote ni tactics za shetani. Tuweze kusimama mbele ya Bwana tuombe. Unaweza kuwa umejua tactics zingine za mwovu shetani, na tunastahili kupinga huyu shetani ili tuweze kukua kwa Mungu kila wakati. Ndiposa Mungu anapokuangalia, Mungu anapotukujia, Mungu ambayo ameweka roho yake ndani yetu, moyo wa, yani roho yake isije ikizunika kila wakati, naye roho yake akiwa ndani yetu aweze kufurahia, roho aweze kufurahia, roho wa Mungu aweze kufurahia ndani yetu. Shetani asije akitupatia njia zake, asije akitununua na vitu vyake, bali tuweze kukaa gangari tukiwa ndani ya Bwana. Kila mmoja aweze kufungua kinywa chake. Thank you Jesus, thank you Lord. Nakushukuru Bwana kwa kutufunulia hayo yote Bwana. Maandiko yanasema la kwamba yale unavyofunulia, O Lord, ni yetu na ya watoto wetu Bwana, na yale ambayo bado haujafunulia Jehova Jireh bado ni zako, O King of Glory. Loving Father, we thank you, Lord God, for releasing these tactics of the devil unto us, Lord, so that we may understand and be firm, O Lord God, on the firm foundation that you have given us, O King of Glory. You wanted us to be firm. You don't want us to be shaken by this devil. In the mighty name of Jesus Christ, every tactics of the devils, oh Lord, when it comes unto us, O King of Glory, loving Father, we are praying, asking for strength, asking for power to overpower every Tunaomba Mungu wetu uturehemu, tunaomba Baba utusaidie, tunaomba Baba King of Glory, oh, usituachilie Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Angalia Baba wateule Bwana, angalia Baba wote ambayo waliteuliwa na damu ya Yesu Kristo, oh dear Lord, oh God of Israel. Naomba Baba King of Glory uweze kuendelea Baba kuwazingira na ukuta wako, oh King of Glory. Loving Father, shetani anapoleta oh majaribio, analeta mambo mengi ili tuweze kutoka kwa njia zako. Tunapotoka Bwana anatuletea oh vitu ambavyo ni chukisho mbele zako Bwana. Matendo yetu Baba inaonekana, oh Jehovah God, katika jina la Yesu Kristo. Akisatuletea tamaa ya mwili, na tamaa ya mwili inatusomba, tamaa ya mwili inatukula, tamaa ya mwili inatuelekeza hadi tukaweze kufanya oh mambo mabaya. Na tunapofanya Bwana, inaonekana Baba, inaonyesha matunda yake. Loving God, tunaomba Jehova uturehemu Baba, utusaidie, utupatie roho ya kukinga hizi zote kazi zote za mwovu shetani katika jina la Yesu Kristo. Asante Mungu wetu mtakatifu, wewe ndio Mungu wetu, tunanyenyekea mbele zako, utusaidie Baba, utuongoze Baba. Hautaki watu wako waende jehanamu, bali unataka Baba waweze kuurithi uzima wa milele. O Jehova, uzima ambayo umetuwekea, O King of Glory. Loving Father, tunaomba uturehemu Baba, have mercy upon us. Have mercy upon us, Lord. We are still on the earth, oh dear Lord, the place that the devil, rules, oh dear Redeemer, in the mighty name of Jesus. Oh Father, we are praying, Lord, that you rescue us from the schemes of the devil. Rescue us from every tactics of the devil in the mighty name of Jesus Christ. O King of Glory, Paul akasema la kwamba wanayotufanyia makosa tuweze kuwasamehe, tuweze kuwasamehe, tuweze kuwaongelesha, tuweze kuwaweka chini, tuweze kuwaweka karibu, ili wasiingiane na kazi ya muovu shetani. Jehovah God, Paul akaona la kwamba tactics ni mingi ambayo inatoka kwa muovu shetani, ambayo itaweza kutoa watu wako Baba. Naomba Jehova uturehemu, utuonekanie Jehovah God, katika jina la Yesu Kristo. Kwanza hii tactics ya kukosa kusamea wengine. Oh, wengine wamekuwa na mzigo ya kutosamea wengine Bwana. Baba, tunaomba Jehova wapatie neema ya kuforgive ili wakaweze Bwana kusamehewa, oh dear God, katika jina la Yesu Kristo. Mighty Father, hakuna kama wewe Mungu wetu. Tunanyenyekea chini ya mguuni pako Bwana, tunakuinulia macho yetu Baba, tunakutafuta Baba kila wakati Jehova, ili tuweze kuwa vile unavyotaka katika jina la Yesu Kristo. Asante Mungu Baba, pokea sifa na utukufu Bwana. Loving God, tunaomba Jehova hata kwa ajili ya wiki hii, oh dear Father, tactics zote za muovu shetani ambayo amepangia Baba kufanya kutuletea majaribio hii wiki. Loving Father, tunaomba Jehova utufunike na mabawa zako, utuwekea ukuta, oh King of Glory, ili akileta tactics zake Lord isije ikapata nguvu kuwa maisha yetu Bwana, kwa roho yetu, oh King of Glory, katika jina la Yesu Kristo. Bwana, unatujua, unatuelewa, oh King of Glory, na tunaomba Baba mbele yako Baba tu utusamehe yote ambayo tumetenda mabaya, ili tuzidi kukua pamoja na wewe katika jina la Yesu Kristo. Tunakabidhi wiki hii Baba kwa mkononi mwako, vile umetulinda Baba, zidi kutulinda, zidi Baba kutuongoza, zidi Baba kukua pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo. Asante Mungu wetu. Kumbuka baadhi za watu wetu ambayo hawakuwa pamoja.
Bwana. Loving God, kumbuka Baba ule rafiki wetu ambaye ulituletea Kristi ili akaweze Baba kukata kauli la kwamba atakuwa pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo. Loving God, kumbuka hata wale ambayo uliweza kutuletea siku ya Thursday Baba, ulituletea watu wako, tukaongea na wao Jehovah God, wakaweza kukubali wokovu, oh dear God. Loving Father, hii tactics za shetani ambayo inatuletea duties, kila wakati anatupatia duties, hata saa ile ambayo hatustahili kufanya kazi anatuletea Baba. Hiyo ndio imewashika mateka, hawawezi pata nafasi Baba. Naomba Jehovah God uwahurumie Baba, uwapatie nafasi, oh dear God, siku ya kutukuza jina lako waweze kupata nafasi ya kuja Baba na kuinua jina lako Mungu, katika jina la Yesu Kristo. Naomba Baba wakumbuke Bwana. Oh God of Israel, you are the living God Jehovah. Kumbuka hata wapendwa wote Bwana. Loving God, wale ambayo wanastahili kukuwa na sisi Baba, lakini hawajapata neema ya kuwa nasi Baba, hawajapata neema ya kurudi Jehovah. Loving God, wapatie neema mara tena, O King of Glory, katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana kwa ajili ya Boaz akiwa nyumbani pamoja na bibi yake na mtoto na watu wao Jehova Jireh. Baba waonekanie, Baba wafunike katika jina la Yesu Kristo, waongoze, O dear Father, O King of Glory, wakiwa huko nyumbani Bwana, wachilia taa Baba ikaweze kung'aa ndani yao, O King of Glory, wasije wakitoka kwa njia yako. Kumbuka Damaris, O dear Father, pamoja na watoto, O dear Lord, in the mighty name of Jesus Christ. Loving Father, na hata mume wake Baba, hiyo jamii wote Baba, naomba Baba wakumbuke katika jina la Yesu Kristo. Loving Father, kumbuka Grace akiwa nje, O dear Father, O King of Glory, na kushukuru Bwana kwa ajili yake. Muinue Jehova, mpatie nguvu, neema Baba, hata ya kufanya kazi Baba. Tazama akokuwa nchi ya kigeni, O dear Lord. Loving Father, wewe ndio uko pamoja na yeye mahali pale. Mkumbuke Bwana pamoja na watu wetu wa Kenya wote ambayo wako Saudia, wengine wako Qatar, wengine wako UN, wengine wako sehemu mbalimbali. Tunaombea watu wetu wa Kenya wote, O dear God. Loving Father, wakumbuke Bwana katika jina la Yesu Kristo. You are the sovereign God, O Lord. You don't forsake your people, O dear Father. Sisi ndio tunatoka kwa uwepo wako Bwana, tunatenda maovu, na tukishatenda maovu Bwana, loving God, unakasirika nasi, O dear Lord. Baba, hasira zako Bwana isikufanya Baba utufukuze kwa uwepo wako Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Mungu wetu, tukwae pamoja nawe. Mungu wetu, tuwe pamoja nawe Bwana. Utamalaki Baba, utawale. Neno ambalo umetuletea Baba lizidi kutuongoza, lizidi kukua taa kwa mguu yetu katika jina la Yesu Kristo. Asante Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Pokea sifa katika jina la Yesu Kristo tumeomba na hata tumeamini.
Amen.
Amen. Thank you, Lord.